Malengo haya hayatafikiwa bila nidhamu. Malengo haya hayatafikiwa bila nidhamu, na kwa bahati imeandikwa kama ni moto pale. Nidhamu ni chachu ya elimu bora. Kwa hiyo discipline ni kitu muhimu sana popote katika kujifunza. Mmesifiwa hapa mna nidhamu, basi endeleeni kuwa na nidhamu zaidi ya hiyo mlionayo ili muweze kufikia malengo. Skuli yenu nzuri. Tuwapongeze sana viongozi wetu. Wanafunzi waliopo ni 134. Tunatamani kuona division 1 134. Ikikosekana basi angalau zipatikane division 2. Lakini division 3 tunataka tuziondoe. Sio 0 na 4, tuondoe division 3. Hiyo ndo iwe moto. Twende ufaulu wa 1 na 2. Kwani zile skuli zote ambazo zinaweka division 1 tupu, wao waweze wana nini? Sisi tushindwe tuna nini? Tunaweza. Sawa, eh? Nimeona pale imeandikwa division 1 is possible. Ni possible. Tunaweza kupata division 1 wote. Kwa hiyo tujipangeni kuhakikisha kwamba wote 134, ikiwa si mwaka huu basi wanaokuja tuhakikishe kwamba wote wanaoingia wanapata division 1. Na hili narejea kulisema kwamba ikiwa tutashirikiana matokeo haya kuanzia hii ni mahafali ya 10, basi naamini kwamba kama si matokeo haya yajayo tutaweza kuweka division 1 wote, kwa sababu commitment kubwa naiona kwa walimu. Walimu wameonekana kwamba wana commitment kubwa, ushirikiano ni wa hali ya juu, lakini pia tukikamata kamati ya skuli inaonekana iko vizuri, lakini pia wazazi, kwa bahati mwalimu mkuu amesema kwamba wazazi ndio wanaochangia kwenye kambi. Hii ni kuonesha utayari. Tukishirikiana sisi kwenye huu utatu, hakuna ambalo litashindikana. Na matokeo haya yakiwa mazuri, maana yake ni mazuri ya kwetu sisi, yani jamii yetu. Vijana niwahusie jambo moja. Kabla ya kumalizia, niwahusie jambo moja. Kumekuwa kuna changamoto kubwa kwa vijana wa marika yenu kwenye suala la dawa za kulevya, suala la udhalilishaji.
Niwapongeze sana walimu kwa kazi nzuri ambayo mlioifanya kwa wanafunzi wetu hao. Leo wazee pamoja na viongozi wengine wanaweza kukaa wakajisifia mbele za watu au wakasema maneno kama haya ambayo nayasema mimi. Naamini yamezungumzwa mingi, changamoto nyingi, lakini nikiwa kama mbunge wa jimbo la Amani nataka kusema mambo mawili au nataka kutoa ahadi mbili, ambapo naamini kwenye ahadi hizo sitaweza kumzidi mgeni rasmi. Naamini mgeni rasmi atakuja kuyatekeleza mingi ambayo sisi tumeyaomba wanafunzi na wananchi ambao tuko katika skuli ya Faraja. Mambo mawili ambayo nataka kusema wazee wangu pamoja na wanafunzi. Jambo la mwanzo, tumeandaa na tumekuja kushereheka hapa kwa ajili ya kuwapa zawadi wanafunzi wetu pamoja na walimu wengine ambao wamefanya vizuri. Sasa mimi nataka niwe tofauti na hili. Hili wacha tulifanye, lakini mimi nakuwa tofauti. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe zawadi ndogo tu, yani ndogo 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 zaidi ya ndogo, kwa walimu ambao wanasomesha kwenye skuli hii ambao hawatapata zawadi kwenye zawadi zilizobakia leo hapa. Nitakabidhi kompyuta mbili za kisasa kwa ajili ya mchango wa wanafunzi.
Katika sehemu tatu, lab ya biology, computer room na darasa moja, ambapo walimu kama walivyozungumza hapa, tuna changamoto kubwa ya kompyuta.
Changamoto kwa upande wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Tunahitaji sana vifaa na huduma za kisasa zitakazosaidia wanafunzi na walimu kupata maarifa kwa mfumo wa kidijitali.
Tunasomesha wanafunzi, wanapasi, tunacheza, tuna act, tunao wasanii humu ndani. Wilaya ya Mjini kiufaulu iko vizuri mno. Hatujawahi kushuka kwenye ufaulu kwa 100%.
Choko sana, sijui hata nisemeje. Shikamoni wangu wazazi. Daktari watu kutibia maradhi ya hatari itasaidia. Najiona mimi niko jikoni, wala sifanyi utani. Kaskazini na kusini, wote hao wategemea kuwa wakubwa mabosi, kukaa ofisini, kucheka na kujiachia, ndoto zao za mbeleni, kazi za kifahari watafuta wanadharau shambani, vyakula kuku jini. Nataka nchi yangu kuisaidia, nataka nchi yangu kuipigania, nataka niwe jeshi nilinde raia. Wakinikera la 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 li la li la. Kubwa lililopo katika skuli ya kuingilia Faraja.
Hivyo raundi itaanza hapo, na raundi ya kwanza watatoa kibega nje, watazunguka. Wanaume inashurutishwa katika raundi tatu za mwanzo kutroti. Kwa hiyo wataanza katika jiwe jeusi na watazunguruka Al-Kaaba sehemu hiyo, mja akiomba dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hairuki. Na watakapofika mu'tamirina wetu katika nguzo ya tatu, watakapofika mu'tamirina wetu katika nguzo ya tatu, nayo inaitwa Ruknul Yamani, watasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mpaka watakapofika katika Hajratul Aswad. Na mzunguko wote katikati hapo mu'tamir anaweza kuleta adhiya au kuleta adhkar.
Mwenye kazi maana si mwenye mtu naona wadogo sana, alafu bwana ni mfupi tena ni